Ijapokuwa kitu ambacho ukijui kuhusiana na watoto wa Lucky Dube ni kwamba baba yao aliwaambia kabisa kwamba muziki ni kazi yangu, kwa hiyo siwalazimishi nyie mfanye muziki. Mkitaka kufanya sawa, lakini tambueni ya kwamba muziki ni kazi yangu na mimi napaswa kuifanya hii kazi kama kazi yangu. Lakini hakuwalazimisha wao kufanya muziki. Kwa hiyo baba yao alikuwa na wataka wao watambue kwamba muziki ni kazi yake, lakini yeye hawalazimishi wao kufanya muziki. Ndio maana Nkulee Dube anasema professional ya kwake yeye ni dancer, lakini anafanya muziki kwa ajili ya kuendelea tu kupush zile harakati na inspiration kutokea kwa baba yake. Lakini mtoto wa kiume yule Thokozani, yeye hayupo kabisa kwenye masuala ya muziki. Ndio kitu ambacho watu wengi hawakijui. Kwa hiyo nafikiri tumeelewana vizuri hapo pia.
My father said what I do is not a gimmick. This is my job. This is what I do. So if I was a doctor, will I now ask you to take the scalpel and give surgery to someone? As your dad, am I going to take you to surgery? No, because that's my job. That's what I do. You do you. I'm not going to bring you to my job to do what I do. Doesn't make sense. That's why doctors don't bring people to make surgeries on them, because you're my daughter. No, you don't know how I do things there. So no, he always kept his family life and music life separate from us. I keep things ethnic. I like sounds that are more grounded, more African, source from Congo, source from Kenya, source from, you know, more. That's why the ethnic part is an African, you know, so that's the ethnic part of it. And then the raga is dancehall and reggae mixed together. So with the Afro pop twist. That's my sound, I guess. It's kind of crazy like that.
Caribbean Experience. Experience.
Bana, umemsikia bana Nkulee Dube akifunguka hapo. Amezungumza wazi kabisa kwamba baba yao Lucky Dube hakuwataka wao wafanye muziki. Umeona bana, aliwaambia kwamba muziki ni kazi yake. Wakitaka kuifuata sawa, wasipotaka pia sawa. Ndio maana yeye professional ni dancer, lakini bado anaendelea kufanya muziki kwa ajili tu ya kuonyesha kwamba kile ambacho alikuwa anakifanya baba yake kisife, akiendeleze pia Nkulee Dube. Na aina ya muziki anaofanya ametaja hapo, anafanya muziki aina mingi, ikiwemo raga, dancehall pamoja na reggae, anafanya soul, anafanya jazz. Yote hiyo ni style ya muziki ambayo anafanya. Na alikuwa anazungumza zaidi na zaidi. Ukijaribu kutembelea katika interview zake, anazungumza pia kuhusiana na mapiano. Na tunajua Afrika Kusini sasa hivi ya mapiano ni moja kati ya sound ambayo imekuwa ni kubwa kweli kweli. Kwa hiyo alikuwa anajaribu kuzungumza pia kwamba huenda project zake nyingine ambazo zinakuja huenda akafanya pia na mapiano na masuala mengine kama hayo. Kwa hiyo kwa wale ambao walikuwa wanatamani sana kumsikia, kumjua mtoto wa Lucky Dube, binti yake ndio huyu bana, anaitwa Nkulee Dube, takriban miaka 27 sasa hivi. Anaupiga mwingi katika muziki, japokuwa anafanya matamasha live sana na kufanya cover za baba yake. Nyimbo zake ambazo ametoa ni chache sana ambazo zipo katika mitandao hii ambayo tunaifahamu.
Caribbean Experience. Experience.